Karibu katika stori za Mambo, na leo tuko na simulizi ya Adui Yangu ni Mama. Ni hadithi nzuri sana ambayo tunahadithiwa na msichana anayeitwa Mwaija. Je, nini ambacho kilimkuta katika maisha mpaka akaamua kusema kwamba adui yake ni mama? Unataka kujua simulizi hii inahusu nini na nini mkasa mzima wa simulizi hii? Endelea kuungana nami katika kusikiliza stori za Mambo TV. Na sasa tuko sehemu ya 7 ya stori hii. Karibu. Mwaija: Abe. Mzee Sambi: Naam. Majibu yenu yametoka. Sasa sijui niyatoe kwa kila mmoja au kwa wote. Kwa wote, sababu ya kuja pamoja kila mtu anataka kujua afya mwenzake. Vizuri, je, mpo tayari kupokea majibu yenu? Daktari, acha mbwembwe, wewe tupe jibu tujue tunasuka au tunanyoa. Mzee Sambi ilibidi amweleze daktari alionekana jambo dogo anataka kulikuza, kitu ambacho humuongezea mtu hofu moyoni. Sawa, nimekuelewa mzee. Majibu yenu yapo kama ifuatavyo. Wote wawili kwa vipimo vya awali vinaonyesha mpo sawa. Unamaanisha? Nilimsikia lakini sikumwelewa. Damu yenu wote inaonyesha ipo safi. Oh, alhamdulillah. Japokuwa nilikuwa na uhakika wa afya yangu, lakini nilimshukuru Mungu kwa vile sikuwa na uhakika wa uaminifu kwa mtalaka mwenzangu kwa 100%. Lakini upande wa mzee Msambi, yeye alikuwa yupo katika hali ya kawaida zaidi ya kutabasamu na kuninyanyua na kunikumbatia kwa furaha. Hongera mpenzi wangu. Asante. Jamani, kama nilivyosema, vipimo vya awali ndivyo vinavyoonyesha mpo salama. Ina maana kuna majibu mengine? Nilijikuta nikiuliza kwa sauti huko nikijitoa kifuani kwa mzee Sambi. Hapana, ila mnatakiwa msikutane tena bila kinga mpaka mchukue vipimo vya pili ambavyo ni baada ya miezi 3. Kwa upande wangu sihitaji kurudia, kwani na zaidi ya miaka 2 simjui mwanaume. Hongera. Hata mimi nilikuwa najijua nipo salama, lakini ili kuzidi kumtoa hofu nitafikisha miezi 3, nitapima tena ndipo tuanze uhusiano wetu rasmi. Mzee Sambi alinitoa hofu. Basi mimi niwapeni hongera kwa kutunza afya zenu. Majibu yasiwape kiburi bali yaongeze uaminifu katika uhusiano wenu. Daktari alituasa. Asante daktari. Baada ya kuchukua majibu na kupata nasaha za daktari, tuliondoka kurudi nyumbani. Njiani moyo wangu ulijikuta ukijaa furaha na kuanza kumwamini mzee Sambi ambaye tokea mwanzo alionyesha nia njema kwangu. Mzee Sambi aliendelea kunipeleka na kunirudisha nyumbani kwa mtindo wa kuniacha njiani na kunipa fedha ya teksi. Wiki 2 baadaye alinijulisha kiwanja kimepatikana na mwisho wa wiki alinipeleka kwenda kukiona. Kiwanja kilikuwa kizuri sana, kilichokuwa maeneo ya Boko. Hakikuwa mbali na barabara ya Bagamoyo. Kilikuwa kikubwa cha kutosha kujenga nyumba kubwa na kubakia eneo la kupumzika. Kwa kweli siku ile kwa mara ya kwanza nilifurahi sana na kumkumbatia mzee Sambi kwa furaha ya kweli toka moyoni. Asante mpenzi wangu. Huu ni mwanzo tu. Nataka uamini sipo na wewe kukupotezea muda wako, bali kuhakikisha na yabadili maisha yako. Asante mpenzi, na anza kukuamini. Utaamini siku moja. Najuta kuchelewa kukufahamu mapema. Haya, achana nayo, tugange yaliyopo na yajayo. Basi mpenzi, tukirudi kwenye gari nitakuonyesha ramani ya nyumba yako inatakiwa kuwa vipi. Ramani yake ipo wapi? Nilijikuta nimepata kimuhemuhe mtoto wa kike. Ipo kwenye gari. Twende nikaione. Mtoto wa kike nilikuwa na shauku, nikapanda haraka kwenda kuiona. Lakini mpenzi, huku mbali sana na mji. Si utakuwa na usafiri wako ili kukurahisishia kwenda popote bila tatizo. Hapo sawa. Baada ya kuzunguka eneo la uwanja wangu, tulirudi kwenye gari. Kabla kuondoka, alinionyesha ramani ya nyumba yangu, pia picha ya nyumba iliyokuwa imejengwa ambayo ilionekana nzuri, pembeni kukiwa na gari la kifahari na bustani nzuri. Basi nyumba yako ikiisha itakuwa kama hivi. Muongo. Nilishtuka kuambiwa nyumba kama ile nzuri itakuwa yangu. Ikiwa tofauti na hii picha ikatai. Ni hili gari la kifahari lililopo pembeni ya nyumba nitakuwa nalo.
Lazima kila kitu kiwe kama kinavyoonekana kwenye picha. Wow jamani, asante mpenzi wangu.
Hizi ni rasharasha tu, mambo mazuri yanakuja. Tulitoka kwenye kiwanja changu na kurudi nyumbani. Kama kawaida, aliniteremshia mbali na nyumbani. Nilipofika nilijikuta kila dakika nikitabasamu baada ya kukumbuka picha ya jumba la kifahari nililoonyeshwa na mpenzi wangu na kunihakikishia nyumba yangu ndivyo itakavyokuwa. Nilijikuta nikiona maisha yangu yakibadilika na kunifanya niwe mtu mbele za watu. Nilikumbuka baadhi ya wanawake waliokuwa wakija kazini na kuwatetemekea kwa vile walikuwa na magari au wake wa watu wenye fedha, nami nilijua tayari nimewafikia. Moyo uliniuma baada ya kujua sina haki ya 100% hata nikiwa naye. Nilijiuliza kwa upendo alionionyesha, angekuwa wangu peke yangu sijui ingekuwaje. Naamini ningekuwa juu zaidi ya mawingu. Siku iliyofuata ilikuwa Jumatatu. Nilikwenda kazini kama kawaida. Dasuzi aliniuliza mchakato wangu na mzee Sambi. Nilimweleza yote, sikumficha hata moja. Unaona mdogo wangu, ulitaka kuupiga teke mfuko wa fedha, lakini kumbuka si wangu wa kufa na kuzikana. Ndivyo hivyo, cha kuazima hakistiriki. Mdogo wangu, usifikirie visivyo kuhusu. Ridhika na unachokipata. Amekuahidi mambo mengi na moja ameanza kulitekeleza. Ningekuwa ndio mimi, mbona ningemzalia mtoto kwa vile nimepima na kuzijua afya zenu. Sawa. Huwezi kuamini nimeanza kumpenda hata bila kujijua. Chezea faranga wewe. Dada Suzi alitania. Wala si kwa ajili hiyo, bali ni amenionyesha upendo wa dhati kwangu. Ni mtu mwenye huruma, mkweli, pia mwenye nia njema kwangu. Basi mdogo wangu, usiipoteze nafasi hiyo. Dada, sasa hivi mimi na mzee Sambi kama chanda na pete. Hongera mdogo wangu, la muhimu mzalie mtoto, ndicho kilio chake. Atampata tu, muda si mrefu tukianza kujirusha. Ina maana hujampa? Dasuzi alishtuka kusikia siku zote hizo sikuwa nimempa mwili wangu mzee Sambi. Dada, sikutaka kuwa naye kibiashara, bali kujua hatima ya maisha yangu. Kweli mdogo wangu una msimamo. Tuliendelea na kazi. Jioni kama kawaida, mpenzi wangu alinipitia na kunirudisha nyumbani. Gari lilipofika makutano ya barabara ya Chang'ombe na Nyerere, nilishangaa kuona likinyoka kufuata barabara ya Nyerere baada ya kukata kushoto. Sikutaka kumuuliza kwa kuwa nilijua labda ameamua kupitia barabara ya Mandela na kuingilia barabara ya kuelekea magorofa ya Tazara. Lakini tulipofika njia panda ya Nyerere na Mandela, alikata kulia badala ya kushoto, kitu kilichonishtua. Vile vile sikuhoji, nilitaka nione mwisho wake utakuwa wapi. Gari lilielekea Buguruni, lakini tuliongoza hadi Tabata Dampo. Tulipinda kulia kufuata barabara kuelekea Tabata. Tulipofika Bima alikata kulia kuelekea Tabata Kimanga. Nami nilikuwa kimya nimetulia nione ananipeleka wapi. Tulipofika Savana alikata kulia na kusimamisha gari nje ya nyumba moja yenye geti. Akateremka na kufungua geti. Aliporudi kwenye gari nilimuuliza, "Mpenzi, wewe si una mke?" "Ndiyo." "Sasa unanipeleka wapi?" "Ondoa wasiwasi mpenzi. Kama kwako naomba unishushe." "Hapana mpenzi. Kwani nilikwambia nakaa wapi? Sasa huku tunakwenda wapi?" "Baby, mbona una wasiwasi? Siku zote nayajali maisha yako kuliko kawaida." "Najua, lakini naomba uniambie huku unanipeleka wapi?" "Unaniamini?" "Nakuamini. Basi niachie mimi kila kitu." "Haya baba." Mzee Sambi aliingiza gari ndani ya geti na kulisimamisha mbele ya nyumba nzuri. "Tumefika," alisema huku akinitazama usoni. Sikumjibu, nilitulia nikimwangalia. Baada ya kuzima gari alinieleza tushuke. Bila kuhoji kitu niliteremka na kufungua mlango wa gari. Nikasimama nje ya gari kusubiri kujua pale nimeletwa wapi. Wazo langu la kwanza labda nyumba ya wageni, lakini katika makubaliano yetu ilikuwa mpaka akamilishe kila kitu, ndipo na mimi nimpe mwili wangu. Lakini moyoni nilijikuta nikiwa tayari kumsikiliza atakachotaka na kusihi moyo wangu kutokuwa na swali kwa lolote litakalokuja mbele yangu. Mzee Sambi baada ya kufunga mlango wa gari alikwenda hadi kwenye mlango wa nyumba ile, na nilishangaa kuona akitoa ufunguo mfukoni na kufungua mlangoni. Baada ya kuzungusha funguo alinyonga kitasa na kusukuma mlango kwa ndani. Baada ya mlango kufunguka aliingia ndani na kutoka, kisha aliniita, "Baby njoo." Nilimfuata bila kusema kitu, nikijua siku ile ilikuwa sikuwa na ujanja wa kukataa kufanya chochote na mzee Sambi kutokana na kile alichokuwa akifanya mbele yangu.
Nilianza kuivunja ngome ya moyo wangu. Nilipofika mlangoni alinishika mkono na kuniingiza ndani ya nyumba ile ambayo sebule yake ilikuwa imekamilika na kuwa na kila kitu kwa mtu mwenye maisha ya juu. Karibu mpenzi. Asante. Unapaonaje hapa? Pazuri. Alinishika mkono na kunipeleka mpaka chumbani. Nikajua shughuli imefika. Sikuwa na uwezo wa kupinga. Kwa vile mpaka kukubali kuingia mle ndani nilikubali kwa hiari yangu. Sikulazimishwa na mtu. Karibu baby. Asante. Mbona una wasiwasi? Wala, nilikataa tu, lakini mazingira yale yanifanya nipoteze kujiamini. Unakionaje chumba? Kizuri. Baby, naomba nikwambie kitu. Nilijua hana cha kuniambia zaidi ya kuniomba kufanya mapenzi kutokana na kunionyesha vitu vya kunijali, lakini bado nilikuwa na maswali pale ni kwa nani. Niambie tu baby. Naomba nikwambie kutoka moyoni mwangu. Mwaija, nakupenda. Hata mimi nakupenda. Nilijibu nikiwa bado sijiamini. Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi nafurahi kwa yote unaonifanyia na mengine utakayonifanyia. Naomba kwanza tutoke nje. Hakuna tatizo. Tulitoka hadi nje ya nyumba na kunizungusha kuiangalia ile nyumba iliyokuwa kwenye hali nzuri sana. Bado sikumuelewa, alinitoa nje kufanya nini? Mwaija, abe, hii nyumba unaionaje? Ni nzuri. Basi mpenzi, kuanzia sasa utakaa hapa. Na ile nyumba unaonijengea Boko? Hapa nimekupangia kwa muda wakati unasubiri nyumba yako kuisha, ili nami nipate muda wa kuwa na wewe baada ya kazi kwa nafasi. Asante mpenzi. Nilimshukuru kwa kumkumbatia. Basi vitu vyote unavyoviona ndani vimenunuliwa juzi na kupangwa jana. Baada ya kuridhika ndio nikakuleta ujionee nyumba yako. Asante sana. Nilijikuta nikiwa na furaha ya ajabu moyoni na kuona kama Mungu akaamua kunifanyia muujiza. Haya ni matunda ya msimamo na tabia zako. Sijawahi kuona msichana kama wewe katika kipindi hiki. Mbona tupo wengi tu? Basi mmekuwa wavivu kuchagua vinavyong'aa barabarani mkadhani vyote ni dhahabu. Nimekubali na kauli yako. Tulirudi ndani. Kwa vile muda ulikuwa umekwenda, nilimwomba niwaishi nyumbani. Baby, kwa nini leo usilale hapa? Peke yangu jumba lote hili? Tutalala wote. Hapana. Siku nyingine, si unajua mimi mtoto wa mama, lazima nikaage nyumbani kwanza. Kwa kuwa ninataka nianze kujitegemea. Hakuna tatizo na kusikiliza wewe. Basi kila kitu kitakwenda kama ni kilivyopangwa. Hakuna tatizo. Tulikubaliana kuondoka. Tulizima taa na kufunga mlango wa nyumba na geti na kunirudisha nyumbani. Tulipofika maeneo ya Mwembe Yanga alinikodia teksi hadi nyumbani. Nilifika nyumbani na kuwa na mawazo mengi juu ya mzee Sambi. Baada ya kuoga na kupata chakula cha usiku, nilimfuata mama chumbani kwake na kumweleza siri yangu. Aliposikia namgongea, alitoka na kuniuliza kwa vile sikuwa na kawaida kumfuata muda ule. Toka nilipoanza kazi, baada ya kazi nilikuwa chumbani kwangu nikiangalia CD za filamu. Sikutaka kukaa nje kwa kuhofia kujiingiza kwenye vishawishi vibaya. Mama aliponiona aliniuliza, "Vipi mama?" Nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo. Sawa, nisubiri sebuleni nakuja. Hapana mama, nataka tuzungumzie chumbani kwako. Makubwa, mazungumzo ya chumbani kwangu? Ndiyo mama. Haya, karibu. Niliingia chumbani kwa mama na kukaa kitandani kwake karibu yake. Mama alimaliza kuweka vitu vyake vizuri kisha alinigeukia. Haya mama, niambie. Mama, kuna kitu ninacho muda mrefu. Ilikuwa vigumu kukueleza mwanzo kwa vile sikuwa na uhakika nacho. Kitu gani hicho? Mama, nimepata rafiki wa kiume ambaye amejitolea kila kitu katika maisha yangu. Nilijua, nilisubiri kuambiwa, ningekuuliza ningeonekana muongo. Inawezekana, lakini mwanzo ilikuwa ngumu kulisema. Haya mwanangu, ulikuwa unasemaje? Mama, mtu mwenyewe unamfahamu. Mwanangu, nimfahamu vipi bila kunifahamisha? Mzee Sambi. Mzee Sambi alikuwa mpenzi wa dada yako? Ndiyo. Makubwa. Kwa nini umekubali kuchangia mapenzi na dada yako? Nilimshangaa mama kuniuliza swali kama lile. Hata mimi mwanzo sikutaka kukubali, lakini mzee yule alinieleza mambo mengi kuhusiana na dada na kumfukuza, na alivyotaka kumfanyia mambo ambayo dada alipanga, alivipiga teke. Vitu gani? Alitaka awe nyumba yake ndogo na kumwahidi kumjengea nyumba na kumnunulia gari.
Muongo, wanaume wa mjini utawaweza? Wanataka wakutumie, wakitimiza haja zao wanaondoka bila kuaga. Dada yako aliniambia nikamkatalia. Mama, makubaliano yetu ni kuwa naye baada ya kunikamilishia kila alichoniahidi. Atawahi muongo mkubwa, atakuletea nyaraka za uongo ili uamini, lakini mwishoni atazichukua. Kwangu tofauti, hivi ninavyokuambia, ameshaninunulia kiwanja na ujenzi utaanza mara moja. Muongo! Mama alishtuka. Tena mama, nyumba ikiisha litakuwa bonge la jumba. Pia amesema ataninunulia gari la kifahari. Hongera. Asante. Na sasa hivi amenipangia nyumba nzima, hivi ninavyoongea nimetoka kuiona. Ndani ina kila kitu. Dada yako akijua itakuwaje? Si unajua ukorofi wake? Yeye ndiye aliyoniambia kama namtaka nimchukue. Basi mimi sina tatizo. Kwa hiyo nyumba aliyokupangia itakuwaje? Nitahamia wakati wowote. Kwa hiyo utakuwa unakaa naye? Hapana, hatujakubaliana hilo, bali ametaka niwe huru na kuweza kuonana naye na kupanga mambo yetu kwa uhuru mkubwa. Unaona, ulijifanya mlokole, yote haya ungeyapatia wapi? Mama, nilitaka kusahau. Amesema eti nikimzalia mtoto wa kike atanipa milioni 10 na wa kiume milioni 20. Masuala ya nyumba na gari yanakufa? Wala hiyo ni bonus ya furaha ya kupata mtoto. Makubwa. Mama, mbona unaguna? Ndio nasikia kwako kumzalia mtu mtoto akulipe fedha. Mama amesema mkewe hana kizazi, hivyo anategemea kwangu. Wewe ndio unacho? Mama, maneno gani hayo? Maneno ya mama alinivunja nguvu. Sio maneno gani? Kwani huyo mkewe alilokosa kwa Mungu nini? Sasa mama, yeye kukosa kizazi na mimi kunaingiaje? Sio kuingiaje, bali nenda na mawili. Isije ahadi ya milioni 10 na 20 ikayeyuka hewani, ukachanganyikiwa bure. Mtoto ni majaliwa ya Mungu na si kwa ahadi ya fedha. Ingekuwa hivyo mkewe angemzalia. Sawa mama, nimekuelewa. Nilikuja kukufahamisha tu. Hicho kiwanja chenu kiko wapi? Boko. Utanipeleka lini nikakione? Mwisho wa wiki. Basi mwanangu, nakutakia kila la heri. Asante mama. Niliagana na mama kwenda kulala.
Na
Japokuwa nilichelewa kulala kwa kauli ya mama, labda sina kizazi, kwa kweli iliniumiza sana. Nilijikuta nikiyadharau yote kwa kuamini kila kitu chini ya jua, mwezeshaji wa yote ni Mungu pekee, si mwanadamu. Niliamini hakukuwa na haja ya kuendelea kuwa nyumbani kwa vile sifa ya nyumbani kwetu sikuipenda siku zote. Ilionekana Mungu alisikia kilio changu cha kuishi kwenye nyumba yenye sifa ambayo kilipokelewa pamoja na furaha ya kutoka nyumbani, lakini swala la kuanza kuishi na mzee Sambi kama mke na mume sikuliafiki kwa vile ilikuwa mapema sana. Kukaa peke yangu jumba lile niliona haifai. Lazima nilitakiwa kuwa na mtu wa karibu. Nilikumbuka kuna msichana mmoja aliyekuwa akifanya kazi za ndani kwa jirani yetu. Nilikuwa nimezoeana naye. Kuna siku alinifuata kabla ya kuanza kazi supermarket, kuniomba aje pale kwetu au nimtafutie kazi, kutokana na manyanyaso na ugumu wa kazi aliokuwa akikutana nao pale. Niliamini nikiwa naye angenisaidia kazi, pia kunichangamsha nikiwa nyumbani peke yangu. Nilijikuta nikipata tumaini la kuwa na mtu wa kukaa naye. Baada ya kuwaza sana, usingizi ulinichukua.